Mithali 30 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Yaani amejijua kwamba yeye ni kigeugeu, akipata atamgeuka Mungu. Suleiman anaomba, usinipe umasikini wala utajiri, usinipe. Amejijua kwamba mimi kila nikishiba anaanza kutukana watu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mtu anarusha mateke ujue ameshiba. Msogezee tu sahani asije akaivunja vunja. Ameshiba, ndio maana analeta fujo. Kama ukipata unarusha mateke, kwenye ulimwengu wa kiroho utakuwa governed. Malaika hawataruhusu, mifumo ya kiroho haitaruhusu, mifumo ya kimwili italazimishwa na ulimwengu wa kiroho kwamba huyo namjua, akishiba anamkana Mungu, akikosa anaiba, akipata anasema Bwana ni nani? Apewe kwa kipimo. Mungu akikujibu maombi yako leo, ni nini kitakachotokea? Utaendelea kuwa mtu wa ibada? Utaendelea kuwa chini ya mchungaji wako au mchungaji wako atakuwa chini yako? Utaendelea kuwa mtumishi kanisani au utaona kumtumikia Mungu katika nafasi ulionayo ya kumtumikia Mungu na kujitoa kanisani, utaona kwamba ni kama unajidhalilisha na unadhalilisha hadhi yako ulionayo? Utaendelea kuthamini na kuheshimu na kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ama utakuwa unaona mambo ya imani yanakupotezea muda? Umeonjeshwa kidogo tu, sasa unasema ni kama ninahisi hakuna Mungu. Umeanza kuona vibaraka kidogo tu, halafu unasema ni kama ninahisi hakuna Mungu. Je, Mungu angelikupa kila kitu ungetuambia nini wewe? Sasa hivi unahisi hakuna Mungu kwa sababu tu umepata kakazi. Mungu akikapuliza kwa kazi, akiondoka tu unaanza kulilitia jina la Bwana. Umepata kaelimu na ka masters tu, unaanza kusema ninahisi haya mambo ya Mungu ni mambo ya kufikirika, nahisi hakuna Mungu. Umepata kidogo tu, Mungu anakuangalia anasema, sasa hii nungunungu imeshiba ili irushe mishale. Haya, wewe sasa ndio mchungaji wake. Kama anaweza akamwambia Bwana ni nani, wewe mchungaji utaambiwa nini? Wewe ndio uko pale, mtu umemwombea, ametendewa, watoto wamefaulu, kazi wamepata, ndoa zimepatikana, biashara zinaenda vizuri, kazi nzuri, maisha mazuri, afya imepona, mambo amejenga na kujengea. Akimaliza anaingiwa na hii hali Suleiman iliyokuwa inampitia, anasema nisije nikashiba nikakukana. Kama mtu anaweza kumkana Mungu, wewe ndio mchungaji sasa, atakufanya nini? Je, Mungu akikupa leo bilioni 100 utamtumikia? Utanyenyekea? Utakuwa huyu wa leo mbele zake, ama utakuwa unakwenda kanisani siku ya msiba wako? Au utasema Bwana ni nani? Madhabahu ni nini? Kanisa kitu gani? Umeshiba. Una mwenzako huku anayesema ukishiba unarushaga mateke. Sasa utazipataje baraka? Ndio maana unaambiwa wewe kiumbe cha kiroho, imarika rohoni na usije ukadanganywa na mwili. Kwenye kupata kuna kukosa. Wakati wa kupata usije ukamkashifu Mungu, maana ukija kukosa utakuja kumlilia yeye. Ukiwa na afya usije ukamkashifu Mungu, maana siku ya ugonjwa utakuja kumtafuta. Ukiwa kijana usije ukamkufuru Mungu, maana utakapokuja kuwa mzee utamkumbuka. Anaandika Suleiman, ni mfalme, ana mali zote anazozitamani yeye, ana anasa zote anazozitamani kuzifanya mwanadamu, ana mamlaka yote anayotamani kuyatumia mwanadamu juu ya watu wengine.
Ana uwezo wote anaotamani mtu yoyote kuwa nao juu ya mtu yoyote yule, lakini anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, zisije zikaja siku zilizo mbaya utakaposema sina furaha.